Niliumwa tu, baadaye daktari akasema tupime, nikamwambia pima. Kwa hiyo baadaye wakaniambia wewe bado hutaki kuanzishwa dawa. Nikasema mimi nataka nianze dawa. Kwa basi wakaniandikisha pale, nikaanza dawa. Lakini sikuwa na ishara yoyote
inayomfanya huyu mtu ajulikane kama
kwa sababu nilikuwa mwili uko vizuri. Na hapo natembea mwenyewe,
unafanya shughuli zako mwenyewe.
Nafanya shughuli zangu mwenyewe. Kwa hiyo niliendelea hivyo. Hata sikuweza, ni kipindi kimoja tu ilinipiga ile homa. Ilinifanya nikalala kama siku mbili. Lakini baada ya hapo
Unaweza ukanisaidia kwa nini Mbeya watu wengi wana, hata wakubwa wameandika Mbeya, Iringa inaongoza.
Ndiyo.
Changamoto hasa ni nini ya Mbeya kuwa na maambukizi? Tatizo ni ile hali ya baridi, tatizo pombe? Maana nimekaa pale naona watu wengi ya saa 10 wanakunywa sana pombe. Tatizo ni nini hasa kwa
Mbeya? Tuseme tatizo la pombe pia lipo. Lakini lifestyle, yani ule mfumo wa maisha wa watu wa Mbeya, watu wa kupenda sana starehe starehe.
Ya, ni watu wanapenda sana starehe.
Lakini mfumo wa vyakula wanavyokula ni vichocheo vya kufanya miili yao iwe active muda wote, karibu muda wote. Pamoja na hiyo hali ya hewa uliyoisema.
Ambao ni
Ule ubaridi ubaridi.
Ubaridi
Vyakula wanavyovipata vingi natural na miili inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo ni kweli kwenye matatizo ya pengine upungufu wa nguvu za kiume hata wanawake zipo, lakini ni kwa sababu ya huu mfumo ambao sasa hivi maisha tunayoyaiga ya kizungu haya ndio unapelekea sana. Lakini kwa wale ambao hawatumii sana vyakula vya kizungu, wanatumia vile vya asili, wako vizuri. Wako vizuri kabisa.
Tazama kipimo chako.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Umekunywa chai vikombe vingapi?
Nimekunywa chai vikombe 5.
5.
Nimekunywa juisi pamoja na ile. Maana hapa nilikuwa kila nikimaliza namtumia message huyo bwana kwamba bwana nimemaliza.
Nani?
Huyo.
Ah, huyo mheshimiwa.
Nilikuwa namwambia nimemaliza. Kwa hiyo hapa tayari nimemaliza kunywa na 1, 2, 3, 4, 5. Hiyo ni chai. Tumekunywa juisi 3.
Juisi 3.
Juisi 3 na ile ya kwenye chupa ile. Tuseme 4.
4. Una nini cha kuniambia? Mimi nashukuru nimekuona na nilikuwa sina, unajua mimi naongea na watu wengi kwa simu kuliko kuonana nao uso kwa uso.
Ndio.
Lakini umekunywa chai tumepata hiyo. Kama una cha kuniambia, una cha kuniuliza, niulize. Ila hivi vitupe kwenye dustbin.
Dokta, mimi nikushukuru sana kwa kazi uliyoifanya kwa maisha yangu mimi. Mimi ni mwamini Mungu. Nilikuwa nikiomba sana ili tatizo la kwangu lipatiwe ufumbuzi. Niliomba kwa almost mwaka mzima. Ilikuwa kila Jumanne na Alhamisi. Ilikuwa kila Jumapili na Alhamisi. Naomba Mungu. Yaani kwa mwaka mzima. Sasa siku ya siku nikawa nimeingia YouTube. Wakati natafuta tafuta nikakupata. Nilipokupata unajua nilimshukuru Mungu. Yaani kifikra na kiimani nikasema tatizo langu limeisha.
Kwa hiyo hata wakati naanza kukupigia simu nilikuwa tayari ninaamini kwamba tatizo langu limeisha na nikamshukuru Mungu. Kwa hiyo nilipokupigia simu, nilipokuja hapa ni kama nikawa nimeingia, umenifungulia ukurasa mwingine. Kwa sababu kule tuliambiwa bwana, hizi dawa utaendelea kuzitumia kwa maisha yako yaliyobaki yote. Lakini nilipokuja kwako nikawa na jibu negative. Ninasema inawezekana. Tumeweza kuishi bila VVU, inawezekana. Nikawa nimesha hama sasa, ni kama umenifungulia ukurasa mpya. Nilipoanza kutumia dawa ambayo nilikuwa nimetoka nayo hapa, niliona yani hii ndio ngozi yangu ya asili ya huu weupe. Nilipoona imerudi nikasema alilosema Dr. Msigwa ni sahihi. Yaani mabadiliko yalianza tu ile wiki moja. Nilianza kuona mabadiliko nikasema basi lile jibu la Mungu ndio huyu Dr. Msigwa. Lakini ninalo ombi kwa mkoa wa Mbeya, mimi niko pale Mwanjelwa. Kama utakuwa umewaza kupata agent ambapo maana niliona nilipokuwa zimebaki niliongeza ile chemi ile chemi chai na nilituma hela nikaenda kupokea mzigo pale ABC. Kama utakuwa umewaza kwamba Mbeya niwe na mtu ambaye atakuwa anatuma pesa, sisi tunatuma dawa kwa maelekezo tutakayokuwa tunampa huyu mtu awape watu, basi unikumbuke mimi jina langu hapa ni Bernard, naweza nikajitahidi kuwa pamoja na wewe.
Unajua tatizo, hata kijana mmoja ametoka Kalemi, sijui Kalemi, sijui wapi, Kongo, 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 Kongo.
Kalemi, Tarime, Kalemi, Kalemi ni Kongo eh.
Na vijana wengi wanakuja kutoka nchi tofauti tofauti kuja kuomba uwakilishi kwa maana uajenti.
Ndio.
Lakini tatizo ni moja, sio la matatizo mawili, tatizo ni moja, tatizo uaminifu.
Ndio.
Hii ni kazi inayohusu biashara ya mtu na mtu, siri ya mtu, heshima ya mtu, ukweli na utulivu wa akili, kwa sababu hii ndio changamoto.
Ni kweli. Ndio. Kweli kabisa.
Unaweza ukampa mtu akaenda kufanya ndivyo sivyo, alafu akafanya vitu ambavyo sivyo.
Sivyo. Au akashawishiwa.
Kwa hiyo kumwamini mtu haraka inakuwa ngumu.
Kweli.
Yule mtu nidhamu yake, namna gani anaishi na watu, yaani mpaka umchunguze, umjue na muda wa kutosha, na yeye na wale watu wanaishi nao vipi.
Umjue, inakubidi uwe na muda.
So kuna watu mimi nimewapa hapa, anaenda kuuza chupa moja ya fainali anauza milioni.
Ndio.
Sasa ni changamoto. Kuna watu, mtu mmoja tu ambao naficha jina lake ndo anaona na mambo mengi, lakini kaniambia ukweli, bwana, mimi nawaambia watu kiasi fulani, lakini kwako nanunua kiasi fulani.
Ndio. Kiasi fulani.
Hata yeye akikupigia simu hakuna wasiwasi katika huu ukweli ambao mimi
Na nimewakilisha kwako.
nauzungumza, nakulisha kwako.
Kwa hiyo ina maana nimewaambia kwamba mimi nachukua
Bwana, kwa Msigwa anachukua, alafu wewe nitakuuzia kadhaa.
kadhaa, wewe nitakuuzia kadhaa.
Sasa angalau hiyo ni hatua moja ya mtu kuwa anautanguliza ule ukweli ambao upo, lakini kuna mambo mengi zaidi ya hayo ya ukweli.
Ndio, ndio.
Kikubwa, lakini kikubwa lazima wewe mwenyewe ufanye tafiti ya kutosha ya kujifunza yule mtu anaendeleaje, alikuwa kwenye hatua gani.
Ndio.
Kwa mfano wewe unasema ngozi yako imerudi
Ndio. Kwenye uhalisia.
kwenye uhalisia, lakini unatakiwa ujifunze zaidi
Ndio.
uzito wake, uwezo wake wa kula, changamoto zote ambazo Zinamkabili yule mtu au wewe mwenyewe.
Zilikuwa Ndio.
Sasa kila wiki unafanya tathmini, kwa wiki hii kitu gani na kitu gani kimeondoka, kimebadilika.
Ndio. Kumebadilika.
Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza muda, si haraka hivyo mtu anavyoweza kufikiria.
Ndio.
Ni kitu cha kwenda nacho taratibu, inafikia sehemu sasa wewe mwenyewe umekijua, kwa sababu unazungumza kitu ambacho unakijua.
Taratibu. Unakijua.
Acha sio kuona tu umepata mafanikio, lakini kujua kabisa.
Yale mafanikio mpaka yametokea.
Unajua kabisa kumbe hii dawa mtu akila itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kwa hiyo kuufuta mstari ni kitu kingine, kutibu ni kitu kingine.
Ndio. Ni kitu kingine. Ndio.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Ndio.
Lakini kwanza mtu aoneshe zile jitihada za ukweli, za umakini, za ufuatiliaji wa kitu, akijue, awe ni mtu mwenye kuuliza na yani ajue, tuseme hapo ajue.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio unaweza ukasema bwana, sasa kama tunahitaji pesa na sisi tunahitaji kufungua kila kona, lakini sasa unampa nani?
Ndio. Ni kweli.
Kwa sababu unaweza ukampa mtu akaenda kuua jina. Unajua kulitengeneza jina ni kazi
Ni kazi. Kuliua ni
na kulisimamia lidumu. Maana kuna kulitengeneza na kulisimamia lidumu jina.
kweli. Na kulisimamia. Kweli.
Sasa ukiwa na papara, unaweza ukawa na jina kubwa alafu likaanguka,
Likaangukia mikononi mwa waharibifu.
alafu likapotea, kulirudisha ni ngumu. Kwa hiyo ni umakini, umakini.
Nimekuelewa
Wewe katumie dawa mara moja, alafu jifunze kwa kuwasaidia watu, alafu hapo utajua nini cha kufanya.
watu. Ndio. Ndio. Na uliwahi kusema unashughulikia kinga.
Ninayo huwa namtizama mtu wa kusema huyu nampa, huyu simpi, lakini sijaipitisha wizarani. Sasa sizungumzi sana kwa sababu wizara sijaipitisha.
Bado haijapita kwenye process.
Sijaipitisha, na nikiipitisha wizarani nitaitangaza, nitakuwa ni bora kuliko kinga nyingine yoyote ya kizungu. So wazungu wana share. So nimefuata tafiti nyingi za kizungu ambao walipandikizwa virus, wengi wao wamekutwa na virus ambayo haikuwasaidia, wengine wana afadhali. Lakini kuna aina mbili. Kuna aina ya kwanza, huwezi kupata hisia hata kwa namna gani kama mtu yuko hapo ana HIV. Mwili wako unakufa, unakufa ganzi.
Unakufa ganzi.
Yaani sumu yoyote ile ya kukopi, mwili una automatic unakufa ganzi pap. Kwa unajua kabisa huyu yuko naye yuko attention, sio mtu mzuri kwa
Yuko okay. Kwa hiyo unatakiwa wewe tu utake action kwamba hapa kuna alama ya warning.
take action. Tayari sasa ni mwili unakataa kabisa, ni hauendi. Hauendi.
Hiyo nafikiri hiyo ilikuwa hiyo nzuri sana.
Hiyo. Kwa hiyo nafikiri wameniita Dodoma, nikutana nao nitaanza process ya, lakini ni inatokana na kunde. Kwa hiyo ni kitu rahisi sana, lakini ndio hiyo.
Aha.
Kwa hiyo watu wangu wa karibu nawapa, nikimwona huyu machachari machachari sana ndio sio tukampoteza, naambia bwana, hebu jitahidi.
Dokta, na mimi nilikuwa naomba msaada kama ikikupendeza, naomba msaada na mimi.
Wewe machachari.
Ah ah,
Kwa nini sasa?